Mengine yote gawa kama unaweza kugawa, lakini moja ya tenge uza. Kama ulikuwa unalima mpunga, jifunze kuanzia leo. Angalia katika kuvuna kwako nafaka zako umepata gunia ngapi? Inawezekana 5. Tenga basi angalau 2, uza. Uza na utaanza kujifunza kuwa mfanyabiashara. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio, Bwana Yesu asifiwe. Nilikuonyesha mistari mingi tu, Yesu anafundisha sana habari ya biashara. Kazungumza habari ya biashara ya ajabu kidogo. Anasema kuna mtu alipewa talanta 5, akatoka akaenda nazo huko akafanya biashara, zikazaa zingine 5. Tunajifunza kila siku. Ila hatuangalii kwamba kumbe hata mimi naweza leo nikaamua kufanya biashara. Na nilijaribu, tukawa tunajifunza biashara zipo nyingi sana, takatifu kabisa. Tena hizi ndogo ndogo kabisa, ukaanzia hapo mpaka zile za kati mpaka kubwa kabisa ambazo Mungu anataka ufanye biashara. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna baadhi ya watu wanaamini sana kwamba kuna baadhi ya makabila tunasema yana upako wa biashara. Wengi wameangalia baadhi ya makabila ambayo yanaweza kuwa wafanyabiashara. Ni kweli, sikatai. Kila kabila ambalo Mungu ameliweka duniani ameliwekea upako, lakini kuna baadhi ya mambo unaweza kujifunza, kwa sababu kuna kuwa na kipawa ambacho Mungu ameweka ndani yako, ulizaliwa nacho, lakini kuna mambo mengine unaweza kujifunza duniani, ukaona wenzako wanafanyaje, ukajifunza na ukaenda vizuri tu kwa sababu umejifunza. Mojawapo ya biashara. Biashara tunahitaji kujifunza, na hasa kanisa linahitaji lijifunze. Tujifunze. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuonyesha jana, unaweza ukawa unafuga lakini ni mfugaji ambaye anafanya biashara. Unaweza kabisa, nikwambie kweli, unaweza leo hii ukawa ni mtu mvuvi lakini ukawa una biashara yako unafanya. Kwa hiyo hata kazini, usikae hivi hivi tu nyumbani una kazi moja tu ya mshahara. Tanua wigo wa kazi zako za mikono kwa kuangalia ni biashara. Leo nataka tusogee mbele, ambapo jana tulianza kuangalia tufanyeje sasa. Katika hii habari tumejifunza aina za kazi. Katika hizi aina za kazi tumejifunza, na tuanze kuziombea kazi zetu hizo za mikono. Tuombee nini? Tuombee kitu gani ili kazi zetu za mikono zianze kuwa leo hii zimefufuka na wakati fulani ziwe na faida? Ni kitu gani kinaweza kikawa kikasababisha kazi za mikono za mtu zikafa? Ni nini sababu? Sababu ya kwanza tulianza, niliwaambia wazi, kama mtu unanifuatilia sana, ni kwa sababu hatuombi. Lakini natamani kukuonyesha leo uombee nini katika ile jambo la kwanza, uombee kitu gani? Jana tulianza kuambia jambo la kwanza, ombea eneo unalofanyia kazi zako za mikono. Inawezekana jana hukuwepo, nilisema ombea eneo unalofanyia kazi zako za mikono. Kwa nini? Sasa mimi nilitaka tuende kiundani kidogo, kiroho. Ndio maana nilisema somo hili ni somo la kiutu uzima kidogo. Sikiliza nikwambie. Unajua leo hii unaweza kukuta unafanya kazi zako za mikono, unapata mshahara kabisa, unauza, unafuga, lakini ukashangaa kazi zako zinakufa mara kwa mara, zinakufa mara kwa mara, zinakufa mara kwa mara, zinakufa, na ukawa hujui sababu ni nini. Moja ya kitu kibiblia ambacho Wakristo wengi hatujafundishwa kiundani, kinaweza kikawa ndio chanzo cha kuharibu mafanikio ya watu wengi, ni eneo wanaloishi. Ninaposema eneo, nazungumza eneo. Eneo lina anga, lina ardhi, na katika hiyo tunaposema ardhi ina maji. Hilo eneo hilo tunapolitazama haraka haraka tunaona ni kitu cha kawaida sana. Sikilizeni niwaambie, moja ya kitu ambacho kinaweza leo hii kikawa ndio chanzo kikabana kazi zenu za mikono ni eneo kabisa unaloishi. Eneo kabisa, eneo unaloishi.
Na nilianza kukuonyesha jana na leo nataka tuanzie hapo. Yeremia sura 29 mstari wa 4 mpaka ule wa 7. Kitabu cha Yeremia sura 29 mstari wa 4 mpaka wa 7. Biblia inasema hivi: Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli awaambie hivi watu wote waliochukuliwa mateka niliowafanya wachukuliwe toka Yerusalemu mpaka Babeli, jengeni nyumba mkakae ndani yake, kapandeni bustani mkale matunda yake, oweni wake mkazae wana na binti, kawaozeni wake wana wenu, mkawaoze waume binti zenu, wazee wazae wana na binti, mkaongezeke huko wala msipungue. Kautakieni amani mji ule ambao nimewafanya mchukuliwe mateka, mkauombee kwa Bwana, kwa maana katika amani yake mji huo ninyi mtapata amani. Nikakwambia ukisoma mistari hii ya Yeremia, Kiingereza inatuambia hazungumzia amani, anazungumzia mafanikio. Hata pale anaposema najua mawazo nayowazia, kitabu hiki cha Yeremia sura 29 pale mstari wa 11 anasema najua ninayowazia, nawazia habari ya amani. Biblia ya Kiingereza iseme nawazia amani, anasema nawazia mafanikio. Na ukianza kutafuta kibiblia neno amani ni nini, utakuja kukuta ndani ya amani kuna mafanikio. Sasa angalia, hawa watu Mungu anawapeleka eneo fulani. Ila anapowapeleka, Biblia inafundisha Mungu kuna mambo anataka hawa watu ambao anawapeleka katika ile eneo wayafanye. La kwanza, Mungu anataka hawa watu watakapokwenda wakajenge nyumba. Hawa watu watakapokwenda, anasema wawe na shamba au bustani wakalime, na wao wanavuna wanakula. Maana yake Mungu anazungumza nini? Anazungumza kwamba mimi nawapeleka katika ile eneo ambalo nawapeleka, nataka kule kuna mkafanye kazi za mikono. Kazi mojawapo ni wawe na shamba alafu wakalime, wakilima alafu wale kile chakula, na huko wakapate mafanikio, wakajenge mpaka nyumba, wakaoe mpaka wakaolewe kule, na watoto wakazae huko. Kwa maana nyingine ni kwamba Mungu anapowaambia mkajenge, nendeni mkawe na bustani, mkawe na mashamba, maana yake Mungu anawafundisha hao watu wakafanye kazi za mikono. Sasa ninachokitafuta hapo ni kwamba Mungu anapowapa hawa watu kazi hiyo ya mikono, anawapa cha kufanya ili hawa watu watakapokwenda ile eneo wakafanikiwe. Kwa lugha nzuri, kazi zao za mikono zisife, zikawe ni kazi za faida. Unajua anawafundishaje? Anasema mtakapowapeleka katika ile eneo, cha kwanza kufanya, nendeni mkauombee huo mji. Mkauombee mji. Asema ukajiombee wewe, sasa kauombee mji. Hebu sema kauombee mji. Tuko wengi, sema kauombee mji. So nasema kauombee mji. Ndio maana nasema kaombee eneo, shughulikia eneo. Kwa nini? Kwa sababu Mungu aliona kabisa kwamba hawa watu ili kule ninakowapeleka wakafanikiwe katika kazi zao za mikono, lazima washughulikie eneo wanaloishi. Wakianza kushughulikia eneo wanaloishi, watafanikiwa, ndio watajenga na watakuwa na faida. Mungu akuambia mkafunge, muombee, mjiombee nyinyi wenyewe. Anasema kaombeeni kitu kinachoitwa mji. Tena anasema kautakieni amani, kwa hiyo kautakieni mafanikio. Alafu anasema kauombeeni huo mji, kwa sababu mafanikio ya huo mji ndio mafanikio yenu wenyewe. Kwa hiyo kwa mtu yeyote ambaye anafanya kazi za mikono, kama anataka kuona kazi zake hazifi, lazima aanze kufundishwa na Roho Mtakatifu, aanze kuombea ile eneo, anza kuombea ile eneo, anza kuombea ile eneo. Kwa nini? Kwa sababu mafanikio ya huo mji ndio yamefunga mafanikio ya kwako wewe mwenyewe. Sasa twendeni polepole muone. Unajua kwa nini sisi hatufanikiwi? Ni kwa sababu moja ya kitu kinachokula kazi za mikono za watu ni eneo. Niangalie usoni. Eneo, kwa lugha nzuri mji. Nilijaribu kukuonyesha jana kwa ufupi kidogo, nikakwambia nyinyi mnafanya kazi zenu za mikono mahali mahali. Inawezekana una biashara yako, inawezekana una shamba, Inawezekana umeajiriwa ndugu yangu, unafanya kazi serikalini na umeajiriwa kwenye mji fulani. Sikiliza nikwambie, hii miji ambayo tunakaa imebeba vitu vingi sana. Moja ya kitu ambacho kimebebwa katika hii miji tunayoishi ni tabia au roho inayoua kazi za mikono za watu na mafanikio ya watu. Ni mji. Mimi nazungumzia mji, sisi tunasema mji. Mji kama mji. Ngoja nikupe mfano. Unaweza kuta huko hapa unafanya shughuli zako mkoa huu wa Mbeya, katika mji wa Mbeya, tunalita jiji la Mbeya, ukawa unapata mshahara kabisa, lakini nakwambia kuna kitu kipo, kwa sababu macho yetu ya ndani hatuoni mapema, tunakuangalia. Utashangaa unapata mshahara lakini huoni hata mshahara unaenda wapi. Na utashangaa unakuja kustaafu, umejenga nyumba moja hivi, hata mpaka unaingia kwenye nyumba hujamaliza. Na usishangae sana hiyo nyumba, yani kiukweli mpaka unaanza kukaa, ukipata kinua mgongo chote kinaishia kwenye nyumba. Na usishangae sana kwenye ile eneo ambalo leo hii umeipeleka hata hiyo nyumba, usishangae kesho kutwa wanasema serikali inasemekana huko tunatakiwa tutengeneze barabara. Mpaka unaanza kusema mbona ardhi nilienda mwenyewe? Wanasema sawa, tutakufidia. Kukufidia mpaka wakupe hela, rafiki yangu, ni baada ya miaka 5, alafu wanakupa kidogo kidogo, kesho kutwa hamna kitu. Haraka haraka sisi tunaona ni kitu cha kawaida. Mwambie wenzako wala sio kitu cha kawaida. Mbona sioni? Mwambie wenzako wala sio kitu cha kawaida. Mmekasirika eti? Niangalie usoni. Au dozi imeingia ghafla? Ngoja nikwambie, ukisoma Biblia uanze kujua Mungu alivyotaka kuzifanya kazi za Ibrahim zisife. Mungu alimfundisha Ibrahim mambo mengi sana. Moja ya jambo ambalo alimfundisha juu ya eneo. Angalia Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 na wa 3. Mwanzo sura ya 12 mstari wa 2 mpaka wa 3. Biblia inasema hivi: nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikiao, akulania nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Ukianzia mstari wa kwanza utaona vizuri sana ninachokitafuta. Huku niliangalia mstari ule wa pili. Hebu tuanzie mpaka mstari ule wa kwanza kutoka sura ya 12 mstari ule wa kwanza. Mstari wa kwanza unasema hivi, nianzie wa kwanza mpaka ule wa pili. Anasema Bwana akanena na Musa. Sorry. Mwanzo sura ile ya 12. Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12 utamuona Ibrahim kwa mara ya kwanza anakutana na Mungu. Anamwambia hivi, Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Inua kichwa, niangalieni usoni, labda utanielewa. Mungu ana kawaida ya kuzibariki kazi za mikono za watu. Mungu anapombariki Ibrahim, fahamu alikuwa lazima anapoachilia kitu tunaita baraka juu ya Ibrahim, lazima ampe kazi za kufanya. Ibrahim alikuwa mfanyabiashara. Ibrahim alikuwa tena ni mtu ambaye anafuga. Ibrahim alikuwa analima. Ndivyo Biblia inasema. Mimi sijawa na muda kiundani wa tuanze kuangalia kibiblia, huyu alikuwa anafanya nini, huyu alikuwa anafanya. Utashangaa sana. Ibrahim alikuwa mfanyabiashara. Tena alikuwa anafanya biashara mpaka anauza dhahabu yule jamaa. Maana alikuwa na migodi. Sasa sikiliza. Ili kazi hizi za mikono za Ibrahim zikazae akapata faida, Mungu alicheki eneo kwanza. Akamwambia hivi, wewe nataka nikubariki, nataka uwe baraka. Ili uwe baraka lazima utoke eneo A uende eneo B.
Maanake Mungu aliona nini? Mungu alikuwa anajua kabisa kwamba Ibrahimu ili awe baraka lazima ashughulikie eneo analoishi kwanza, kwa sababu kule atakakokwenda na kukaa eneo hilo, si tu atalala huko, ndiko atakuwa anafanya kazi zake za mikono, na hizo kazi za mikono na ule upako alionao lazima ataanza kupata faida, na kwa lugha nzuri kazi hazitakufa. Kwa nini watu wengi kazi zinakufa? Watu wengi kazi zinakufa wakati fulani kinachoua kazi zao za mikono kibiblia ni eneo unaloishi. Mwingine hajanielewa. Ngoja nijaribu. Twendeni kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 19 na 22. Kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili, angalia sura ya pili, angalia mstari wa 19 na mstari wa 22. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ile ya pili mstari wa 19 mpaka ule mstari wa 22. Biblia inasema hivi, kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya pili, anzia ule mstari wa 19 mpaka 22. Biblia inasema hivi, watu wa mji, hebu hata tuseme mji. Mimi ni mwalimu, natamani darasa twende sambamba. Sema mji. Nikisema mji maana yake nazungumzia eneo. Anasema watu wa mjini wakamwambia Elisha, angalia, twakusii mahali pa mji huu ni pazuri kama bwana wangu aonavyo, lakini maji yake hayafai. Na nchi, sikiliza pointi yangu, na nchi huzaa mapooza. Akasema, nileteeni chombo kipya, mtie chumvi ndani yake. Wakamletea. Akatoka akaenda mpaka chemchemi ya maji, akatupa ile chumvi humo ndani, akasema, Bwana asema hivi, nimeyaponya maji haya, hakutatoka huko tena kufa wala kuzaa mapooza. Hivyo yale maji yakapona hata leo, sawa sawa na neno Elisha alilonena. Inua kichwa. Hawa watu wanaishi kwenye mji, ni eneo fulani. Bahati nzuri mji ulikuwa mzuri. Biblia inasema mjini pale palikuwa pazuri. Yaani ule mji mzuri kwa macho haya ukiangalia, yaani hapa ni mjini pazuri. Hata Biblia inatofautisha wazi kabisa palikuwa ni pazuri kabisa, ni mjini palikuwa pazuri. Hawakatai kwamba ile eneo sio zuri, ni zuri. Inawezekana ukiliangalia kimazingira zuri kweli. Tunaita green nini? Green nini mnaita hapa? Mji wa kijani unaitwa jijini Mbeya. Zuri kweli, limepoa kama huko Cape Town hivi, kama Johannesburg. Kama mtu umefika Johannesburg kuna milima milima namna hii, kama unakaa pazuri kweli kweli. Lakini bahati nzuri wale watu waligundua kwamba eneo la mjini tunapoishi limebeba roho za aina kuu mbili. La kwanza, maji yao yanaua. Ni kitu cha ajabu sana. Cha pili, nchi yao imebeba mapooza. Nenda katafute kibiblia, mji ukibeba pooza, mapooza, kinatokea kitu gani? Hakuna kinachozaliwa. Hakuna kinachozaliwa. Maanake kila kitu katika hilo eneo kinakufa. Kwa hiyo kuna eneo unaweza ukakaa, niangalie usoni mama, unaweza ukawa na kazi zako za mikono, lakini nchi ile imebeba roho ya kila unachofanya kinakufa. Na ndio maana ninaposema twendeni tukaombee kazi zetu za mikono hizi zifufuke. Habakuki alijua kabisa, Bwana, kwanza nikiangalia namna hii naogopa. Kwa nini anaogopa? Aligundua kabisa inawezekana kabisa kuna kazi za watu ambazo zinakufa katika mji fulani, ni kwa sababu ya eneo wanalopita asubuhi, mchana na jioni, ndilo limetengeneza roho ambayo hawa watu kila wanachofanya hakizaliwi, kimepooza. Kimepooza. Umeshakutana na mtu aliyekufa upande, tunasema kapoza huyu.
Upande mmoja ana nguvu, upande mwingine hana nguvu. Ndivyo biashara yako inawezekana ziko hivyo hivyo, zimegongwa mahali, upande zina uhai, upande hauna. Ni nini kinachosababisha? Unaweza kuta ni nchi. Tena mimi nitawapa mfano hai kabisa. Kuna maeneo mimi nawaambia, ukitoka ukaenda maeneo pengine, yani mtaji ule ule uliotoka hapo ukaenda nao kule, utashangaa ndani ya miaka 10 wewe ni tajiri. Mimi kuna baadhi ya watu nawafahamu, sisemi kila mtu amia, ila nataka kukupa mfano. Mimi nakutaka kukupa mfano. Mimi sikupenda kuishi Tukuyu, sikupenda kuishi Tukuyu na sikutaka kabisa kuishi Tukuyu. Wale rafiki zangu niliokuwa nao mimi tangu tunakuwa, mimi nilikuwa sina mpango wa kuishi Tanzania, mpango wangu ni nje. Sisi katika umri wa kwetu sisi tunakuwa, kila mtu alikuwa na mtazamo wa kwamba Tanzania sio mahali pa kukaa. Bali na mimi nilikuwa mmoja wapo wa watu ambao Tanzania sio mahali pa kukaa. Na ninawaambia ukweli, kama asingekuwa Yesu mimi kunishika ile 95, mimi nisingekuwa naishi hapa. Kweli. Kwa sababu sikuwa na hilo wazo kabisa, sikuwa na hilo wazo la kukaa kwanza nchini Tanzania. Na watu wote niliokuwa naishi nao katika makuzi yangu, wengi wamefia nje nchi na wengine wako nje nchi niliosoma nao. Wengine wamefia Angola, wengine South Africa, wengi tu. Napataga hii taarifa sasa, fulani amefariki, amefia wapi? Johannesburg. Fulani amefariki, amefia wapi? Sijui huko Msumbiji. Kwa hiyo na mimi nilikuwa mmoja wao. Sijui ningekuwa nakuja kama maiti au ningekuwa hai, yeye anajua Mungu. Lakini sikuwa na mtazamo wa kukaa hapa ndani kabisa. Tena kama nitaishi Tanzania, sikufikiria Mbeya. Nilikuwa sipendi ili, mimi ni Mnyakyusa, lakini Mbeya nilikuwa sipapendi kabisa. Kuna miji ambayo mimi nilikuwa sipendi, wa kwanza Mbeya, wa pili Dar es Salaam. Mimi Dar es Salaam nilikuwa sipapendi kabisa. Kiniambia mji kama nitaishi Arusha na Morogoro, ilikuwa ndo akili yangu miaka hiyo, sijui. Mimi Yesu anazungumza na mimi kuokoka. Kila mtu ana neema yake. Mimi nilikutana na Yesu. Yesu yupo rafiki yangu. Mimi nishakutana naye, nishamsikiliza, nishamsikia Yesu yupo. Wakati Yesu ananitokea mara ya kwanza ananiambia habari ya mimi kutubu na kugeuka, alinikuta mimi ndo nataka kwenda Namibia. Alinikuta ndo nataka kwenda Namibia. Akili zangu ni kwenda Namibia. Mpango wangu wa kwenda Namibia. Akakutana na mimi njiani kwenye viwanja vya CCM pale jiji, pale Tukuyu mjini. Nikaokoka. Tukaanza maisha mapya kati yangu na Bwana. Akanibana kweli kweli, ana akili sana yule baba yule. Akanikamata kweli kweli, kila aina ya kazi zangu za kibiashara zilifungwa kweli kweli. Hata kutoka siwezi. Inalazimu niishi mahali pale. Nikakaa pale miaka 5 katika ule mji, nimeokoka, nampenda Yesu kwenye ule mji. Tunazungumza na Mungu kama tuko sebuleni, lakini sina hela. Sijui kama mnanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Inua kisha nikwambie, yaani Mungu anazungumza na mimi, yaani kama tuko sebuleni. Sina maana ameacha. Nakupa tu mfano. Nikimuuliza maswali ananijibu. Lakini mimi sina hela. Maisha magumu kweli kweli. Siku moja nilishangaa. Akaniambia, Steve, tena ndo nataka kuoa hapo. Mimi natakiwa nioe mwezi wa 9. Mwezi wa 3 Bwana ananiambia nataka uondoke hapa. Sijakupangia uishi. Sijakupangia uishi Tukuyu. Nataka uende Mbeya. Mbeya. Mbeya mji ambao sipapendi. Sipapendi. Vumbi lile. Sikutaka kabisa mimi. Nikilitazama kanisa, nikijaga mimi hapa, nilikuwa nagundua kitu cha ajabu sana. Nikifika hapa nikiangalia watu waliokoka Mbeya, tofauti na miji mingine yote, wanampenda Yesu ila wajinga. Sijakosea. Hamjanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilikuwa sipendi. Nikienda kanisani unakuta watu wote wako pea hivi. Wote. Nikasema hapa sipendi kuishi. Alafu Mungu anasema ndio nataka ukae hapo. Nikakubali. Nikaanza kuishi hapo.
Ndipo Mungu alianza kunifundisha ambayo yamezaa hata baadhi ya masomo tunatembea nayo ndani na nje ya nchi. Akitupa Mungu nafasi ya kuombea eneo, tunaombea. Sikilizeni niwaambie. Ndipo Mungu alianza kuniambia, kwa nini nilikwambia utoke hapa, nataka uje ukae hapa. Kuna maeneo ukienda kiroho utakufa. Yaani upende usipende utakufa kiroho. Hela utapata. Lakini ukikaa hilo hapo kiroho utakufa. Ni afadhali Mbeya, kiroho watu wana uhai ila hela hawana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie wenzako unaelewa, unaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Kweli si watanii. Kuna maeneo ukihama hela utapata ila jehanamu inakuruhusu. Kwa sababu ya ule mji unaua watu kiroho. Mwingine anasema kivipi? Ngoja msikiliza Yesu siku moja anaulilia Yerusalemu, anasema Yerusalemu inaua manabii. Kwa nini nafikiri alikosea? Ni kweli. Ukijifanya wewe nabii ukiingia Yerusalemu lazima ufe. Usipokufa kimwili, huduma ilishakufa. Kuna maeneo ukienda kukaa hata kuomba uwezi. Hata leo kuna maeneo ukienda unaomba, yani unashangaa lisaa limoja hili hapa umemaliza. Lakini kuna maeneo ukienda, yani ukimaliza nusu saa jasho linakutoka. Kama yakienda yanarudi hivi, yanarudi, yanarudi. Sasa twendeni pole pole. Kwa mujibu wa hii mistari unaona kabisa kwamba kumbe kuna baadhi ya maeneo ambayo maeneo hayo yana tabia ya kuzipiga zile tunasema kazi za mikono za watu ili wasifanikiwe. Mojawapo ni jiji la Mbeya. Sijakosea, nasema ukweli. Jana niliwaambia kidogo picha, niliwaambia mimi Mungu aliwahi nionyesha ono. Alinionyesha ono la jiji letu lilivyo. Alafu alinishangaza sana Mungu akinionyesha eneo. Sikufikiria siku moja nitakuja kufundisha hapa na leo Mungu atanipa kibali cha kusema. Lakini Mungu aliwahi nionyesha ono la namna forest ya zamani na forest mpya inayopakana na forest mpya na hii. Nilishangaa siku Mungu alinileta lile eneo akanionyesha ono. Alinionyesha ono kuna roho katika eneo la forest ya zamani. Kuna nyoka mkubwa, mkubwa, ni mkubwa. Anaanzia pale Meta, anatembea, anakuja mpaka Mafiati. Alafu anarudi. Anarudi pale pale. Na Mungu akanionyesha, imepita miaka mingi. Na akanipa hata neno la kufanya. Sasa naanzaje? Ninakumbuka siku moja nilivyoomba nikasema kuna rafiki zangu na wafahamu wako lile eneo. Kuna ndugu jamaa na marafiki, nikaanza kumshirikisha mmoja mmoja kutokana na kibali kwamba unapokaa eneo hili ombea. Eneo hili kuna nyoka mkubwa anafanya hivi, na chanzo chake Mungu aliniambia, sina haja ya kukuambia sana, lakini aliniambia chanzo chake kinatokea wapi. Na ila nikagundua moja ya kile ajenda ya ile nyoka inayofanya. Nitakupa mawili tu. La kwanza ni kuhakikisha watu wa eneo lile hawafanikiwi kiroho na hawafanikiwi kiuchumi. Na ndio maana ukifuatilia maisha ya watu wa eneo lile, wana bidii kiroho na kiuchumi, lakini hawasogei kwa spidi ambayo Mungu alitaka aende. Na Mungu alianza kunifundisha baadhi ya namna ya kufanya, na hata namshukuru Mungu nilipopata nafasi ya kwamba tuwe na semina mahali hapa, nilipokuwa sikupanga mimi kama mimi kafundisha somo fulani. Unajua kuna masomo mengine magumu sana. Haraka haraka unaweza ukakurupuka kuanza kufundisha. Wewe Mungu anakuambia unakutuma eneo kuna nyoka mkubwa, maana yake ninapofika yupo. Na hivi nazungumza unakuta naye kafika hapa. Mwambie wenzako unaelewa wewe? Bwana Yesu asifiwe. Swali, Bwana Yesu asifiwe. Unafanyaje? Unaanza kumsikiliza Mungu. Kama Mungu akisema fundisha, fundisha. Usiogope.
Sikiliza kwa makini tena, nitajitahidi uone. Moja ya kitu ambacho kinaweza leo hii kuzipiga kazi za watu ni eneo. Ile eneo unaweza ukakuta nyoka aliyoko kwenye maeneo hayo ndiye anayekula uchumi wa watu. Ngoja nikupe mifano michache hii. Twende kwenye kitabu kile cha Yeremia sura 51 mstari wa 34. Labda tutaanza kupata akili kidogo. Yeremia sura 51 mstari wa 34 na kitabu cha Ayubu sura 20 mstari wa 14 na 15. Kitabu cha Yeremia sura 51 mstari wa 34 na kitabu cha Ayubu sura 20 mstari wa 14 na 15. Nazungumzia eneo akiwepo nyoka eneo hilo. Ajenda moja wapo anayofanya ni kuhakikisha hao watu hawafanikiwi kiuchumi. Yeremia sura 51 mstari wa 34 anasema, Nebukadreza mfalme wa Babeli amenila, ameniseta, amenifanya kuwa chombo kitupu, amenimeza kama joka, amelijaza tumbo lake vitu vyangu vya anasa, amenitupa. Ngoja nirudie tena mistari, twende polepole, twende polepole. Yeremia sura 51 mstari wa 34 anasema, Nebukadreza mfalme wa Babeli amenila, ameniseta, amenifanya kuwa chombo kitupu. Sikiliza pointi yangu. Amenifanya kuwa chombo kitupu, amenimeza kama joka, amelijaza tumbo lake vitu vyangu vya anasa, amenitupa. Ukitazama hii mistari utakuja kuona Nebukadreza ni mtu, ni mtu kabisa, lakini Mungu anatuonyesha ufunuo wa ajabu sana kwamba huyu Nebukadreza amemwekea kabisa, anafanana na joka. Joka anafanya kazi gani? Biblia inasema anameza mali za watu, anachukua mpaka kila kitu, wanakuwa hawana kitu. Sasa kama Biblia inasema Nebukadreza kama joka amemeza mali za huyu jamaa kiasi ambacho amemfanya utupu, hana kitu. Maana yake aliyesababisha hawa watu wasifanikiwe ni joka. Na huyu joka anakaa wapi? Anakuweko mahali anaishi eneo hilo, na unaweza ukakuta ni mtu kabisa asikiaye na afahamu. Inua kichwa, inua kichwa nikwambie. Unaweza ukakuta una kazi zako za mikono asubuhi, mchana na jioni, lakini kuna joka anameza vitu vyako, anameza vitu vyako. Unapata mshahara, lakini joka anameza mali zako. Unaweza ukakuta yani ni kweli unafanya juhudi kweli, unaleta mpunga nyumbani, umeuza gharani, lakini nikikwambia baada ya miaka 5 nikikuuliza ile hela ulifanyia nini? Unashindwa hata kumwambia. Bwana Yesu asifiwe. Sio Bwana Yesu asifiwe. Sio Bwana Yesu asifiwe. Nani ananielewa leo? Nisiwe nikawa nasema kumbe unielewi. Kama unanielewa inua mkono. Unanielewa ninachosema? Unafanya kazi gani? Unatumia akili? We ni mcha Mungu kabisa. Lakini hiyo kazi unashangaa ni kama kuna sehemu hela zinaenda. Umewahi kaa siku moja ukawaza, ukatafakari kwamba Mungu, hebu naomba unifundishe ni kwa nini? Utashangaa Mungu atakuletea kama hiki kinachokuonyesha. Mimi nilipata neema tu, kila mtu ana neema yake. Mimi nilipata neema ya kuonyesha kuna kitu kinatoka huko kinakwenda sehemu fulani, na watu wa lile eneo kiukweli, toka pale Mungu ametuonyesha, huwa tunaombea ombea na mke wangu. Niligundua eneo hili ni eneo la kitajiri kweli, lakini Bwana Yesu asifiwe. Sio Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Ayubu, twende pale pale uone kwamba joka ana uwezo wa ajenda yake. Huwa Mungu akikuonyesha yuko mahali, anameza mali, anaharibu kazi za mikono. Utaanzisha biashara siku tatu ya nne ni madeni matupu. Kitabu cha Ayubu sura 20 mstari wa 14 na 15 anasema, hata hivyo chakula chake matumboni mwake kinabadilika, kimekuwa ni nyongo za majoka ndani yake. Amemeza mali naye atatapika tena. Mungu atatoa tumboni mwake.
Okay, nachotaka nikuonyeshe, joka akikaa mahali, moja ya ajenda anayofanya, anameza mali, kwa lugha nzuri anaharibu kazi zenu za mikono. Lakini nampenda Mungu ya kwamba anao uwezo wa kusababisha joka alichokimeza atakitapika. Inua kichwa. Nampenda Yesu kwa sababu anao uwezo wa kusababisha joka alichomeza, ana uwezo wa kumsababishia akakitapika. Na mimi napenda hivyo. Ngoja nikupe mfano mmoja. Mimi mwaka fulani niliwahi kukutana na kitu kinafanana kabisa na hiki ninachokufundisha leo. Siku moja wakati ule ninaomba sana juu ya kazi zangu za mikono na kumwambia Bwana, naomba nibariki, naomba Bwana nibariki, naomba Bwana nibariki. Siku moja ni Mungu alinionyesha ono la ajabu sana. Natoka nyumbani na kwenda kanisani. Natoka nyumbani kwangu naenda kanisani. Hapo jirani ya kanisa lilipo na pale nilikotokea, hapa katikati pana soko. Nakumbuka nilikuwa nimetoka huko nyumbani kwangu naelekea kanisani. Nilipofika sokoni pale kwenye ile eneo barabara ile ndo tunakwenda moja kwa moja kanisani, pembeni kidogo pana kama kikorongo fulani hivi. Nikashangaa akatokea mtu, namfahamu yule mtu, unisikilize kwa makini, yule mtu namfahamu, alikuwa ni mama mmoja. Akatoka kwenye korongo hili akaja katikati ya ile barabara, akawa ananizuia mimi nisiende kanisani. Mimi nikaanza kumkemea. Nilipomkemea kwa nguvu, nikashangaa yule mama alichokifanya, akatoka eneo pale alipokuwa juu ya ile barabara ni pale, akakimbilia kwenye lile korongo, akabeba vitu vingi, akaanza kuvileta. Alafu nikagundua vile vitu ni vya kwangu na ni vitu vya thamani sana. Amekasirika, anavitoa huko, anavileta huko, anatoa, akafanya hilo mpaka ile eneo lote likajaa ni vitu vyangu. Alafu inaonekana yule mtu alikuwa amevichukua. Nikavibeba vitu vyangu, alafu nikafanikiwa kwenda mpaka kanisani. Alafu lile ono likaisha. Nikaanza kutafuta uso wa Mungu. Nini maana yake? Nini maana yake? Mungu aliniambia kitu ambacho natamani na wewe nikuambie leo. Akanifundisha hivi, akasema, umemuona yule mtu? Nikasema ndio. Akasema ndiye ambaye anasababisha kazi zako za mikono au baraka zako anazimeza. Nikasema Mungu, nataka unifundishe nini maana yake. Ndio nikaanza kufundishwa habari ya joka, anaweza akala mali zako. Okay. Akasema anza kuombea. Nikaanza kuombea kazi zangu za mikono. Alafu nikaa naomba asubuhi, mchana na jioni, kile ambacho nyoka amekichukua akitapike. Nikaomba, nikaomba. Siku moja nilikuwa na semina katika lile kanisa, na yule mtu ambaye nilimuona kwenye ile maono muda uliopita mwingi alikuwepo kanisani. Nilishangaa sana. Mungu aliniambia wazi wazi kabisa, akasema unamuona yule mama? Nikasema ndio. Akaniambia yule mama ni mchawi wa ukweli, sio uliona tu uono. Nikamwambia nafanyaje? Akaniambia ongea naye, kwa sababu na yeye inatakiwa afunguliwe. Akanipa na maarifa ya namna ya kusema naye yule mama. Nikamwita yule mama, kwani alikataa? Aliniambia wazi kabisa, na akaniambia alipataje yeye huo uchawi. Na nikagundua yule mama amewabana watu wengi kuliko wanavyofikiri. Ila watu wanaingia kanisani na kutoka haleluya, haleluya, ila hela hawana. Mwambie zako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nijaribu. Unajua siku hiyo ilikuwaje? Mimi nafundisha semina hapa mbele. Yule mama alikuja amebeba mkeka. Katika lile eneo yule mama alikuwa anasimamia sana kwenye maombi. Na mimi nikiombea watu sasa walikuwa wengine wanadondoka. Yule mama alileta mkeka kwamba wakae kabisa ili wasianguke. Mimi ni msula nimpige yule mama, hapa nikamwacha. Niliporudi nyumbani nikamwambia Bwana, yule mama amenitia hasira kweli leo. Mungu akasema unajua ni mchawi. Afu mchawi kweli. Nikasema sasa nafanyaje? Akasema kesho mwite katibu wake, mwite na mwinjilisti fulani, Alafu ongea naye wote watatu, muombee. Nikamwambia yule katibu, nikamwambia na yule mwinjilisti, nikamwambia usiwahi kuondoka, tutakuwa na huduma tukimaliza. Ile mama anatoka tu, nikamwambia mama, samahani, hebu njoo. Tukakaa kanisani, alafu kwenye hizi ofisi hizi. Nikamwambia mama, Mungu ameniambia una shida, tena una shida ya miaka mingi imekubana kweli kweli, na leo ni siku yako ya kufunguliwa, uwe wazi, sema shida gani? Akasema mwenyewe, akasema ni kweli. Alisimulia yule mama alipata wapi uchawi, aliokokaje, kwa nini hajaacha huo uchawi, kwa nini leo hii anabana watu. Unajua hata leo inua kichwa, unaweza kukuta umeenda eneo, umekaa kwenye sehemu, kuna roho ya design kama hiyo hiyo inakubana. Unafanya juhudi zako za kazi za mikono, usogei. Unafanya kazi zako za mikono, nyoka yupo kwenye hilo eneo, mpaka uanze kujifunza kushughulikia hilo eneo. Na mimi nimejaribu kuwaeleza ukweli, sikutaka kuwaficha kwamba kuna eneo nimeona, na eneo lenyewe ni hapa nilipokanyaga, huku kwenu kunaitwa forest hiyo, na anaanziaga pale anaenda mpaka huku. Maana yake watu wa eneo hilo wanahitaji kuliombea eneo wanaloishi kuliko walivyokuwa wanaombea zamani. Kwa sababu gani? Si kila mahali nyoka yupo, ila kuna mahali nyoka yupo. Anafanyaga kazi gani? Anaziminya kazi za watu za mikono. Hapa mimi nimeanza kuzungumzia tu habari za kiroho. Anaweza bana za kiroho pia. Sikiliza, unaweza kukuta nyoka ndiye anayesababisha mnafundishwa, lakini mkitoka pale tu hivi Bwana Yesu asifiwe. Niseme nisiseme? Ngoja nikupe sifa kidogo, labda utaelewa eneo ambalo nyoka akikaa ni vitu gani vinatokea. Twendeni kwenye kitabu kile cha Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 13 na 16. Point yangu, kwa nini kazi zetu za mikono zinakufa? Tujifunze kuombea eneo. Kwa nini? Ndio najaribu kukuambia eneo linaweza likawa chanzo kinachobana. Kwa nini kuna nyoka huko? Si kila eneo liko hivyo, lakini kuna maeneo linaweza likawa limebeba hiyo roho. Kwa shangaa mfanikiwe kiroho wala kiuchumi. Unasema inawezekana. Twendeni kwenye kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 13 na 16. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 13 na 16, Biblia inatupa akili, inasema hivi: ndipo Balaki mwana wa Sipori mfalme wa Moabu akainuka akapigana. Sorry. Yes. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kitabu cha Ufunuo Yohana sura ile ya 2 mstari wa 13 na 16. Kitabu cha Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 13 na 16. Alafu tutarudi tutasoma Yoshua sura ya 24 mstari wa 9 ambacho nilikuwa nakisoma, kumbe nimeitakiwa nianze hapa kidogo. Yoshua sura ya 24 mstari wa 9. Mimi nianze kwanza na Ufunuo Yohana sura ya 2 mstari wa 13 na 16. Biblia inasema, napajua ukaapo. Sikiliza point yangu, eneo. Kwa nini wewe ufanikiwi leo? Sikiliza, anasema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Lakini ninayo maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba wavile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Vivyo hivyo wewe nawe unao watu washikao mafundisho ya Nikolai vile vile. Basi tubu, na usipotubu naja kwako upesi, nami nitafanya vita juu yao kwa huo upanga wa kinywa changu. Inua kichwa, niende pole pole, utanielewa. Niangalie usoni ili dozi iingie. Anasema napajua ukapo. Maana yake ninapofundisha ili tufanikiwe, lazima tuanze kujifunza kuombea, kulishughulikia eneo tunaloishi. Kwa sababu kuna nini? Naanza kuambia cha kwanza, nyoka anaweza kawepo maeneo hayo akabana Mfumo wa kiuchumi wa hawa watu na kiroho. Unasema inawezekana. Sikiliza hapo, Mungu anasema anapojua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani. Ile analoongea nayo ni kanisa. Kanisa ni jamii ya watu wanaompenda Yesu. Mungu anawaambia nyinyi mnapokaa, mnapoishi kwenye ile eneo, mimi nimepaona pana kiti cha enzi pa shetani. Ni eneo ndipo unapoketi pana kiti cha enzi cha shetani. Wewe unafikiri utafanya kazi zako za mikono utabarikiwa? Hamjanielewa. Napajua uketipo, maana yake unapokaa, napajua ukaapo, hapo ulipoketi, napajua pana kiti cha enzi cha shetani. Kwa lugha nzuri, hilo eneo kuna joka. Joka anafanya kazi gani? Nimejaribu kukuonyesha, anamezaga mali ama anakubana kiroho. Kwa lugha nzuri, kila unachofanya huwa anakiua. Sasa twendeni muone huyu. Biblia inasema napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha shetani, nao walishika sana jina langu, wala kuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu hapo akawapo shetani. Haina shida ya kwamba wewe imani yako kwa Yesu Kristo ina shida, haina shida. Anajua kabisa una imani, umelishika jina la Yesu, uko vizuri, lakini ulipoketi, hebu sema ulipoketi, sio anasema ulipoketi, maana yake unakoishi pana kiti cha enzi cha shetani. Najua kabisa ya kwamba wewe unaniamini, lakini shida ulipoketi, ulipoketi shetani ndio yupo hapo, katengeneza pale, tunasema kiti, ufalme wake, hilo eneo. Sasa ndio najaribu kuonyesha, si kila maeneo shetani anatengenezaga mfumo wa maisha hii. Inawezekana ni eneo. Sasa mimi nimepata neema, nimewambia nilishaona ile eneo kuna joka mkubwa, maana yake kuna shetani na anatembea anaenda hivi, havuki. Sikumuona mimi anavuka, akifika Mafiati anarudi, anarudi pale pale. Na ndio kama hivi hivi ambavyo najaribu kukuonyesha, tunaita masomo ya kiunabii. Yaani tunajifunza somo ambalo tumepewa maelekezo katika ulimwengu wa roho. Na Mungu alivyokuwa ananionyesha ilikuwa sio faida ya kwangu tu, ni kwa faida ya kwetu wote. Asikiaye na afahamu. Anaendelea, anazungumzaje? Anazungumza ile eneo ambalo huyu shetani akikaa ile eneo, unajua huwa anafanyaje? Anachofanya anasema hivi, anasema wala kuikana imani yangu hata katika siku ya Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu aliyeuawa kati yenu hapo akawapo shetani. Angalia anachokifanya shetani. Akikaa mahali kuna vitu anaua. Somo langu, tumuombe Mungu afufue kazi za mikono, maana yake ziliuawa, zilikufa. Hapa mimi sizungumzii tu anaua watu, anaweza ua mpaka kazi. Akikaa mahali katika eneo, shetani akikaa mahali, joka akikaa mahali, anaua. Anaua nini? Sio mwili tu, anaweza ua uchumi wa watu, kazi zao za mikono. Ndio maana unashangaa mtu anaanzisha kazi haiendi miaka 10 imekufa, anaingia nyingine hivyo hivyo. Nani anayeua? Haraka haraka unaweza kufikiri ni wewe mjinga. Sio. Inawezekana ni eneo unapoketi, unapoishi, kwenye hilo eneo kuna hiyo roho. Unafuga nguruwe, kesho unashangaa anakuja bwana afya, anasema ni mjini hapa, ni mjini, mjini hapa. Anasema sawa, ngoja nibadilishe, ngoja nichukue kitu kinaita mkaa. Kesho kutwa anakuja watu wa maliasili, wanasema hatutaki mkaa mjini, hatutaki mkaa. Okay, ngoja nibadilishe, niende kwenye vitumbua. Ukienda kwenye vitumbua unakuwa wewe na watoto. Unaombea kabisa, unasema katika jina Yesu, maandazi haya nawekea damu, nawekea damu. Anakuja tena, anakuja mwenzio, anaangalia, anasema unauza nini? Hey, wewe mama nani, ulianza lini kuuza maandazi? Mwingine anielewi. Wewe hujaona, unashangaa ulichukua mkopo alafu sasa nikienda hivi, nikienda hivi, nikienda hivi, nikienda hivi nimepata. Wewe ukienda hivi, ukienda hivi, ukirudi Nyoka kaua, nyoka kaua kazi za mikono. Unashangaa mtu anasema peke yake, anasema katika jina la Yesu sikuelewi Roho Mtakatifu. Mungu anasema nakuelewa. Kwa nini mimi sifanikiwi? Anasema unapoketi na pajua ndio shida yako rafiki yangu. Wewe shughulikia kwanza eneo. Najua unaniamini kwa sababu kuna wengine wanaokoka mara mbili mbili. Ngoja akija Mwakatwila na mimi niende mbele. Nahisi kama sijaokoka. Kesho umehamia dhehebu nyingine. Kwa nini nasema mimi naona sifanikiwi? Unajua shida yenu wapendwa, huendage hata uliko hamia. Hujawaambia wenzako ulihamia una shida gani? Wewe unahamia tu kwa sababu na shida yangu. Nimehama hapa naenda kule na shida. Unafika kule hawajakuuliza na wewe hujamuuliza mwenzako, wewe ulikujaje hapa, shida gani? Unakuta shida ile uliokuja nayo pale na yeye anayo ile ile, alafu mna mwaka wa 4 wote hamjamaliziwa hiyo lakini unasema basi nihame tena nirudi nilikotoka, basi bora nifie hapa hapa. Nenda kwa Mungu muulize kwanza, kuna shida gani? Kwa nini kazi zangu za mikono haziendi? Mungu atakwambia kuna joka ndiye anayeharibu kwenye eneo lenu. Oh, ngoja nijaribu tena. Ukitaka ujue nyoka akikaa mahali, angalia ishara na utagundua. Hapa anasema hivi, anasema, lakini ninao maneno machache juu yako. Hapo hapo alipoketi huyo mtu. Tena maneno anayezungumza ni Yesu. Anaongea na Yohana Patmo. Anasema ile eneo liko hivi, iko hivi, iko hivi. Ameyataja hilo kanisa la Pergamo. Huku mbele anasema hivi, asa lakini ninao maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu, sikiliza, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaam, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Waisraeli, kwamba vile vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na kuzini. Ngoja nitulie hapo hapo. Nyoka akikaa mahali, inua kichwa. Nyoka akikaa mahali anatengeneza tabia. Hawa watu wanaozungumza nao Mungu, usifikiri anazungumza na wapagani. Hawa ni watu, hili ni kanisa. Asikiaye na afahamu. Anazungumza na kanisa la Pergamo. Kama hivi nasema anazungumza na kanisa la Forest. Anasema huko ulikoketi na pajua unao watu huko wana mafundisho ya Balaam. Takufundisha mafundisho ya Balaam yakoje, ndio utajua ile eneo limebeba roho gani. Alafu anasema hivi, huko kuna watu wana mafundisho. Mafundisho gani? Anaanza kutaja mafundisho ya Balaam ambayo yanawasababishia watu wawe wazinzi. Chekeni, cheki, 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 cheki eneo unaloishi. Utajua nyoka yupo au yupo. Eneo akikaa shetani mahali, joka la design hiyo. Cha kwanza, watu wanajifunza kuwa wazinzi alafu wanashindwa kuelewa. Check forest. Mimi huwa natembeaga siku nyingine tukianzia Mbalizi kule usiku na mke wangu, tuna semina sijui kule, tunakwepa hapa katikati, tunaita foleni, tunakuja kwenye hii mitaa mitaa ya kwenu ile, alafu na kugundua ile eneo uzinzi unaofanyika huwezi amini. Naona mmekaa kimya, utafikiri hamuelewi. Mimi nazungumza ukweli na utajua ile eneo limekalishwa na nani. Alafu mnasema unajua kwa sababu kuna vyuo. Sio sababu, ni tabia ya eneo. Anasema najua huko napajua mlipo kiti kuna watu wana mafundisho huko hivi. Nani anayewafundisha? Kile kiti kilichokaa kinaitwa nani? Shetani. Na ndio maana ukikaa forest, inua kichwa. Tena bahati mbaya hamjaja wengine hata kanisani. Ngoja niwaambie, ukisali kwenye kanisa la design hii ambalo niwaambie ni ukweli kuna nyoka wa design hii, usishangae hata wanaofanya uzinzi huwezi amini. Nakwambia mnasali wote, lakini mpaka mwenyewe anajiuliza maswali, nilianzaje kufanya uzinzi? Nilianzaje kufanya uzinzi? Ni eneo. Inua kichwa, eneo. Mimi sikulaumu, eneo.
Kuna kitu kwenye ile nchi, kwenye ile ardhi imebeba hiyo roho, na ndio maana unakuta watu wanakufa rohoni, wanampenda Yesu. Kwani hawa wanaozungumza unafikiri hawa wanaozungumza sio Wakristo, sio wapagani, ni Wakristo. Mimi mwalimu anazungumza na hapa, anazungumza na watu wanaosali. Hili ni kanisa, wanaishi kwenye hilo eneo. Anasema cheki kinachotokea. Anasema watu wa hilo eneo yani wanatoa sadaka kwa miungu. Usishangae hilo eneo watu kutoa sadaka kwa miungu ni kitu rahisi tu. Asubuhi yuko kanisani, jioni yuko kwa mganga wa kienyeji. Ni kitu cha kawaida tu. Usishangae watu wanafanya uzinzi mpaka wakina babu. Yaani hilo eneo unakutana kila mtu ananuka uzinzi tu. Mpaka mnashangaa ni eneo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda kukaa kichwa kichwa utashangaa na wewe yamekukuta. Hamjanielewa, ngoja nijaribu tena. Shughulike leo kazi zetu za mikono zisife. Lazima tuanze kujua ni nini sababu mojawapo. Sababu mojawapo nasema ombea eneo. Kwa nini niombee eneo? Kuna maeneo yanatofautiana, nawaambia. Kuna maeneo kuna nyoka anakaa mahali, anatengeneza mifumo ipi ya tabia. Hapa ndio maana nakuonyesha tu kwamba anasema, lakini ninao maneno machache juu yako, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie kwazo mbele ya Israeli, kwamba vile vitu vitolewe sadaka kwa sanamu na kuzini. Sio kama mtu anasimama hivi anakufundisha kuzini, ila shetani ndiye anawafundisha. Anawafundisha. Na ndio maana kuna mitaa ukienda, nikwambie, pita njia ya kwanza, nyumba ya kwanza, nenda ya pili, utakuta kuna katoto kanatunza katoto. Hamjanielewa? Yaani unapita mtaa huu unaenda mtaa mwingine, unakuta kuna mtoto anatunza mtoto. Manake huyu mjamzito ana katoto, lakini tena ana mtoto. Ukipita tatu tu nyumba utasikia hapa kuna katoto kako sasa nani huyu amezaa huyu mtoto amezaa sasa tena nasikia na mbaba mmoja yuko hapo, yule mbaba yule na katoto. Unashangaa kumbe ni eneo. Kuna maeneo mnahesabu dhambi ya uzinzi. Asikia na wafahamu. Mimi nazungumza kama mwalimu, mimi sizungumzi hapo kama mwinjilisti. Kuna watu, ngoja niwape mfano. Kuna maeneo ukienda, hata baadhi ya makabila, hata ukikaa nao wanaoishi eneo, wana shida zao, lakini shida yao sio uzinzi. Usifikiri wote wamebanwa na uzinzi. Inategemea na eneo. Kuna eneo ukienda akili zao watu wengine ni hera tu. Kukupiga wewe na kisu ile kuchukua hela kwao ni kitu rahisi tu. Lakini kwenye wazinzi wala hajali. Mwanamke anaweza akakaa miaka 5 wala hamgusi. Unaweza natafuta hela, natafuta hela. Chezea hela yangu, usichezee mke wangu. Au anasema chezea mke wangu au wapo watu. Nafikiri mnanielewa. Kuna mtu hajali kabisa. Ni mwanaume asubuhi anawaza tu nguruwe wako wapi, akiwaza hivi anawaza mbao zangu ziko wapi. Unafikiri anawaza wanawake? Hamna. Kuna maeneo ukikaa utashangaa, kawa wa kwanza, kawa wa pili, kawa na watatu na wanne, mtu mwenyewe hata hela hana, amevaa mpaka barakashia, kaipigia kiraka kwenye barakashia. Lakini kwa wanawake mpaka unashangaa. Sijui kama mnanielewa. Unamkuta mdada hata sura hujaiona, yani kajifunika ni, yani hata ni tumacho tu. Lakini unashangaa kuna mtu yani huyu anasema nataka kumuoa, anaweza sasa unamuoaje mtu hujui ni mtu ni jini, hujui. Uzinzi ukikaa mahali Bwana Yesu asifiwe. Mimi nawaambia kuna maeneo unajua tu kwamba hili eneo, mimi kuna maeneo nikienda najua kabisa, najua kabisa, najua kwamba hili eneo Yaani ngoja nikufundishe kitu cha kukusaidia. Najua nazungumza na watumishi wa Mungu hapa. Inua kichwa nikwambie. Ukienda mahali popote ombea eneo kwanza. Kabla hujaombea kitu chochote ombea eneo kwanza. Nitakufundisha vizuri huko mbele. Ombea eneo kwanza. Ukiombea eneo kwanza utashangaa Roho Mtakatifu ataanza kukuambia ile eneo kuna roho hii, kuna roho hii, kuna roho hii. Kuna maeneo mengine kuna roho inaua watu. Kuna nyingine inaua ndoa. Kuna nyingine inaua. Ipo hivyo, ni eneo. Sasa hapa najaribu kukuonyesha ukienda kwenye baadhi ya maeneo ndio hivi unawakuta watu wa ile eneo kuna roho ya Balaamu imekaa hapo. Anasema lakini nao maneno machache juu yako kwa unao watu washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki. Okay, Balaamu ni nani? Ni mtu. Amebeba nini? Amebeba roho. Roho gani? Angalia hiyo roho. Yoshua sura 13 mstari wa 22. Alafu utaona kazi yake huyu jamaa. Ngoja kidogo nikwambie. Lakini ninao maneno machache juu yako kwa kuwa unao huko, kwa kuwa unao huko watu washikao mafundisho ya Balaamu. Sikiliza. Unao washikao mafundisho ya Balaamu, yeye aliyemfundisha Balaki atie ukwazo mbele ya Israeli. Kamata hilo neno. Balaamu kazi yake anayoifanya ni kutengeneza kitu tunasema vikwazo. Hebu sema vikwazo. Tuko wengi jamani, sema vikwazo. Anasema anatengeneza vikwazo kwa wana wa Israeli. Huyu Balaamu anayetengeneza vikwazo ana sifa gani? Na ni vikwazo vipi? Angalia sasa kitabu cha Yoshua sura 13 mstari wa 22. Kitabu cha Yoshua sura 13 mstari wa 22 anasema Balaamu naye huyo mwana wa Beori, huyo mchawi. Sijakosea. Balaamu naye huyo mwana wa Beori, huyo mchawi, wana wa Israeli walimuua kwa upanga kati ya hao wengine waliowaua. Sasa turudi tena pale kwenye kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 2 mstari wa 13 na 16, anaposema anapojua ukaapo, anasema huko unakoketi kuna watu hapo wana mafundisho ya Balaamu, akitengeneza ukwazo kwa wana wa Israeli. Balaamu ambaye ana mafundisho hayo, huyo Balaamu ana sifa gani? Biblia inasema Balaamu ni mchawi. Anaposema napajua unapokaa mahali hapa, huko unapoketi kuna mafundisho ya Balaamu. Mafundisho ya Balaamu katika ile eneo. Balaamu anafanya nini? Maana yake huyu Balaamu ni mchawi. Anafanya kazi gani? Anatengeneza vikwazo. Vikwazo maana yake nini? Anakuzuilia. Anazuilia nini? Sasa twendeni pole pole muone. Balaamu ndiye ambaye aliajiriwa na mtu anaitwa Balaki ahakikishe wana wa Israeli hawaendi Kanani. Yaani huyo Balaamu huyo alikuwa mchawi. Sifa yake ikoje? Inua kichwa, inua kichwa nikufundishe kidogo. Yaani huyu Balaamu uchawi wake ulifungwa kwenye mdomo. Akisema usifanikiwe na ufanikiwi. Ndivyo Biblia inasema. Kasome sifa ya Balaamu. Anachokisema ndicho kinakuwa. Sasa huyu Balaamu, angalia, ndiye alikuwa anatengeneza vikwazo wana wa Israeli wasiende Kanani. Wasiende Kanani kufanyaje? Kufanikiwa. Mungu anasema nataka niwatoe nyinyi katika nchi hii ya Misri, nataka niwapeleke katika nchi ya maziwa na asali. Alafu anayepinga unajua ni nani? Ni Balaamu. Sasa Mungu anasema napajua hapo hapo unapoketi kuna mafundisho ya Balaamu. Maana kuna maeneo watu wanakaa, wanapokaa kuna roho ya Balaamu imeketi katika hilo eneo ambapo lipo kwenye hilo eneo. Hawa watu kwenye hilo eneo hawasogei, kazi zao za mikono zimetengenezewa vikwazo. Ndio maana unashangaa unafanya shughuli wewe, lakini kwenye hilo eneo usishangae kuna Balaamu anakubana. Kwa hiyo kibiblia ukisikia hapa pana roho ya Balaamu au Roho Mtakatifu akiwa anazungumza na wewe kiroho, akianza kuzungumza na wewe kiroho anakuambia hivi, eneo hili kuna roho ya Balaamu. Unaanza kutazama Balaamu kuna uchawi. Uchawi wa namna gani? Wa kuwabana watu wasifanikiwe kiuchumi. Na hiyo roho inakaa mahali.
Ndio maana nasema napajua uketipo. Ndio maana nasema na huko unakokaa huko ndiko kuna roho hiyo ya Balaamu. Sasa mimi sijui wewe unakalia wapi. Hebu muulize jirani yako, wewe unakaaga wapi? Muulize wewe unakaa wapi? Sasa naona watu wanakaa kimya. Wewe muulize wewe unakaa wapi? Muulize unakaa wapi? Amnielewe. Muulize unakaa wapi? Hayuko Balaamu huko. Nimwambia forest. Kwa sababu mimi nilivyoona ndio maana nazungumza. Sasa sijui unakaa forest kwa sababu humu ndani tuna watu wengi. Na yeye ananifuatilia katika redio, inawezekana ananifuatilia hata katika YouTube, inawezekana kabisa. Hivi umeona ulipoketi, yani kiukweli hufanikiwi. Yaani ni eneo ambalo limebeba roho ambayo inaita upooza. Usifikiri inakujaga tu hivi hivi. Kwa nini mpaka Elisha anaanza kushughulikia lile eneo kwanza ili hawa watu katika mji huu? Ngoja niwape mfano labda mtanielewa kidogo. Hebu tunini mliangalie eneo kama mkoa wa Mbeya, alafu litazame kama nchi ya Tanzania. Mimi kama mtumishi wa Mungu na tena mwalimu, nikitazama nagundua kabisa kwamba katika nchi yetu tunahitaji kuombea sana eneo la taifa letu, la nchi yetu. Mimi najua huwa mnasikiaga sijui kuna maombi Dodoma, sijui wapi watu wanaomba, tunaombea taifa. Watu wengi hawajui hata wanachokifanya. Wanaenda tu wengine kimapokeo, mwingine haendagi. Moja ya kitu niwaambie, ukisikia tunasema tuna maombi na tunaombea nchi, usifikiri tunaombea hivi hivi. Tunajua kuna maeneo Watanzania wasingekuwa hivyo kiuchumi, wangekuwa mbali sana, wala sio kisiasa. Mimi sitaki kuzungumza kisiasa, nataka nizungumze kiroho. Kiroho, msishangae watu hawafanikiwi katika taifa ni kwa sababu ya Balaamu aliyekaa katika taifa. Na kuna Balaamu anaweza akakaa katika mkoa. Mkoa wa Mbeya haipaswi kabisa mshindwe kuwa na maji wiki mzima, maji hayapo. Sijui kama mnanielewa. Wengine wanaona kitu cha kawaida mpaka umesahau bomba. Hivi mkoa kweli huu kwamba tunakuwa na mgao wa maji mkoa wa Mbeya, jijini Mbeya? Mwingine anasema nini? Sisi si hatuishi sehemu ya ukame bwana, hatuko jangwani sisi. Hapa pana, tunasema pana rangi ya kijani. Maana yake nini? Maji yapo. Lakini angalia, mimi sitaki kumlaumu mtu yoyote. Hata leo ninapozungumza hapa sitaki kulaumu siasa wala serikali. Nataka tuendeni kiroho, mtagundua ninachowaambia. Na kanisa ndio lilitakiwa lifanye haya mambo ya kuhakikisha hii roho hapa haikai. Na huo uwezekano tunao. Kama tuna uwezo wa kwamba tumepewa na Baba wa mbinguni mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, hiyo mamlaka tumepewa, lakini hatujui. Hatujui. Hivi nyie mmeiona Mbeya kidogo, labda ndio mjue Balaamu amekaa au hajakaa. Nendeni angalia barabara. Mimi nimetembea Tanzania hii, mikoa mama yote ina barabara nzuri zote, nawaambia tena hivi saizi mtashangaa wanaongezewa na nyingine, lakini sisi wa kwetu tu tunasikiaga story tu inaanzia Igawa. Naona sasa mnaanza kunielewa. Tuna kabarabara kamoja hata pa kukimbilia hamna. Hapo tunaona kitu cha kawaida eti eh? Tunaona kitu cha kawaida kabisa. Jiji la Mbeya hilo. Umeiona hii? Nikisema kwenye maji ndio nimeshakueleza. Juzi juzi nilikuwa nimeenda Arusha, nimeenda Dodoma, tumeenda Itigi, tumeenda Singida, tumeenda Tumeenda Kigoma, tumetembea sana nchi. Nikagundua Mbeya inaongoza kwa mgao wa umeme. Sikia na hapa. Mpaka rafiki yangu akasema, mbona kule tunakwenda umeme haukatiki sana kama hapa nyumbani? Tafikiri ndo yule mtaalamu wa kugawa umeme kama makao yake makuu yako jijini Mbeya. Alafu watu wa Mbeya wanaona raha tu, yani ni kitu cha kawaida eti. Kitu cha kawaida. Mbeya ni kitu cha ajabu tu. Mbeya ilianza muda mrefu kutengenezewa hiyo mnaita uwanja wa ndege, haujakamilika mpaka saizi. Mpaka saizi. Ngoja nijaribu tena. Mbeya ni ajabu. Wewe nenda cheki. Wewe nenda kacheki tu. Unashangaa kesho kutwa wanasema serikali inajenga viwanja vya mpira, wakati Mbeya wapenda mpira ni wengi, lakini wazo la kujenga mpira huku mpaka tukaombe. Tusipoomba mtanielewa leo. Bwana Yesu asifiwe. Mikoa yote mmepewa viwanja vya kuchezea Afrika safari sijui mwaka gani, ila sisi hatujapewa. Mimi sisemi kuzungumza kisiasa hapa, nazungumza kuna Balaam. Wewe nenda angalia kila mtu, ukitaka ujue mji huu, mkoa huu, kuna roho ya kitu kinaitwa roho ya ukiwa, roho ya mapooza. Ni ncheki Mbeya, kila mtu anatamani akimbie. Nendeni Tukuyu, utawakuta Wanyakyusa wengi, kila mtu anakimbia. Wamama hata na wenyewe wanakimbia, wote wanakimbilia Mbeya mjini. Na wa Mbeya mjini na anasema Mbeya hapana, nikakae Dar es Salaam. Wote wako Dar es Salaam. Bwana Yesu asifiwe. Sema Bwana Yesu asifiwe. Nani amenielewa kwa sehemu? Nani amenielewa kwa sehemu? Nataka nivuke hapo. Umenielewa kwa sehemu, si ndio? Umegundua namna roho ya Balaam au joka anavyoweza kubana uchumi wetu. Mpaka yani nimejaribu kuonyesha tu, huko sitaki niingie sana huko. Mpaka kisiasa, mpaka huko ndani huko kabisa kiserikali. Utakuja kugundua kabisa tunapaswa kuombea sana mkoa wa Mbeya ili hata serikali ipate kuwa na uhuru. Angalia sifa nyingine haraka haraka. Utajuaje kusema Balaam ameketi hapa? Balaam akikaa mahali kunakuwa na roho ya ugomvi. Ndio nataka nimalizie hapo. Roho ya ugomvi. Andika. Roho ya ugomvi. Roho ya ugomvi. Nimejaribu kuangalia, nimegundua moja ya kabila ambalo ndoa nyingi zinavunjika na kwa sababu wanagombana ni Wanyakyusa na Wandali. Sijakosea, ni kweli. Ndoa nyingi sana watu wanagombana sana na wanaachana sana. Wanyakyusani, Wanyakyusa wengi wanaoa vizuri, lakini ndoa nyingi sana za Wanyakyusa wengi wanagombana. Unajua ni ukiangalia, nendeni kanisani. Kanisani, roho ya ugomvi kanisani ni kitu chepesi. Yaani askofu anagombana na askofu, mchungaji anagombana na mchungaji, mwalimu anagombana na mwalimu, mwimbaji anagombana na mwalimu. Yaani ni kitu chepesi kabisa, hasa katika eneo hili ambalo watu wengi wanaamini kabisa kwamba huku ndiko watu wengi waliomwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, lakini ndio tunagombana sana. Asikiaye na afahamu. Inua kichwa nikufundishe. Nitajuaje nyoka amekaa mahali hapa? Cha kwanza anatengeneza hawa watu waingie kwenye ugomvi, wagombane kuanzia kwenye ndoa. Nimesema kanisani, nendeni muone.
Watu wanaelekea, yani hii roho ya ugomvi, yani watu wanaona kabisa kama ni kitu cha kawaida kabisa. Alafu kwanza huoni hata watu kama vile yani kama wanababaika hivi. Sasa ngoja nikupe mfano. Moja ya kitu shetani anachogombana ili kazi za mikono za watu zigongwe, anawatengenezea kwenye ile eneo tabia ya ugomvi. Kwa sababu ukiingia kwenye roho ya ugomvi, cha kwanza kinachoenda kutokea kwenye ulimwengu wa roho, baraka za Mungu kwa kanisa, kwa watu kwenye hilo eneo, Mungu anazibana. Unasema ulijulia wapi? Twendeni kwenye kitabu cha Waraka wa kwanza, kitabu cha Waraka wa kwanza wa Petro sura 3 mstari wa 9 na wa 10. Alafu tunaenda kuomba, tunaenda nyumbani. Waraka wa kwanza wa Petro sura 3 mstari wa 9 na wa 10. Anasema hivi: watu wasiolipa baya kwa baya, au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki. Hebu ngoja. Angalia kitabu cha waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya 3. Tuanzie mstari ule wa 8, badala wa 9 tuanzie wa 8. Waraka wa kwanza wa Petro tuanzie ule mstari wa 8. Bwana Yesu asifiwe. Niko kwenye pointi kuombea eneo. Nitajuaje eneo hili nyoka amekaa? Tuliombee ile eneo, ni roho ya ugomvi. Anasema hivi, waraka wa kwanza Petro sura ile ya 3 mstari ule wa 8. Neno la mwisho ni hili: muwe na nia moja, wenye kuhurumiana, wenye kupendana kama ndugu, wasikitikifu, wanyenyekevu, watu wasiolipa baya kwa baya au laumu kwa laumu, bali wenye kubariki, kwa sababu hayo ndiyo mlioitiwa ili mrithi baraka. Kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, auzuilie ulimi wake usinene mabaya, na midomo yake isinene hila. Na aache mabaya, atende mema, atafute amani, aifuate sana. Kwa kuwa macho ya Bwana huwaelekea wenye haki, na masikio yake husikiliza maombi yao, bali uso wa Bwana ni juu ya watenda mabaya. Inua kichwa. Hapa tunatakiwa tuombee kazi za mikono yetu, ili maombi yale Mungu ayajibu. Kwa nini leo hii watu wengi hatulithi baraka? Cheki. Moja ya eneo ambalo ukiona watu wanagombana gombana, rudi angalia hilo eneo, utagundua kuna nyoka, kuna shetani, kuna Baalamu. Hawa watu wanatengenezewa ndani ya mioyo yao wapende ugomvi, kwa sababu wakiingia kwenye ugomvi tu wanapoteza urithi wao wa baraka. Sio mimi nasema, Biblia inasema. Na baraka zetu, kumbuka nilikotoka, Mungu anazibariki kazi za mikono yetu. Kwa hiyo kama leo hii natamani kuona kazi zangu za mikono zinaanza kufufuka, lazima nianze kuombea eneo. Kwa nini? Ili eneo limekaaje? Naanza ili eneo kuna roho. Roho gani? Mojawapo ni roho ya ugomvi kwenye hili eneo. Unawakuta watu hawatafuti amani, ila wanashindana, kila mmoja anaonekana yeye ana haki kuliko ni mwenzie. Ni watu wanaopenda kulaumiana, kulipa kisasi. Sasa inua kichwa nikufundisha kidogo. Unajua kwa nini kazi zetu za mikono zinavyokuwa leo hii haziendi? Rudi kila mtu kwenye kazi zake za mikono, rudi kule mitaani, rudi kule ambako unafanyia kazi ofisini kwako, nenda kanisani. Ni roho gani iliyotawala? Ni ugomvi, ni upendo, ni amani? Kama huko watu kiukweli hawapendani, ni ngumu kazi zao za mikono kubarikiwa. Sio mimi nasema, Biblia inasema. Kwa hiyo lazima uanze kuliombea eneo, lianze kufanyaje? Lipitishe amani kwenye hili eneo, kwa sababu kuna roho inayosababisha watu wagombane.
Na ndio maana ukiangalia leo watu wote tunaendaga kanisani tunaitwa Wakristo, anamsalimia mwenzake Bwana asifiwe, na anasema amen. Mkitoka tu kidogo huyu anasema unamuona huyu, huyu ndiye anayenifanyia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Wewe nenda leo kwenye fellowship nyingi makanisani ni ugomvi. Hawa hawasemi hivi, eh? Labda nikuambie kwa ufupi niseme hivi, Mbeya kuna makanisa mengi kweli, alafu watu wengi wanasema neema. Leo nikufundisha kitu cha ajabu. Makanisa mengi yaliyoko Mbeya chanzo chake ni ugomvi. Hamjanielewa. Watu wengi sana wakitazama Mbeya wanasema Mbeya kuna makanisa jamani, Mbeya kuna makanisa. Utafikiri ni kweli watu wanampenda Mungu. Chanzo chake ni ugomvi. Kagombana na askofu, anatoka anaenda anaanzisha, anakuta wajinga watatu mle ndani na wenyewe wamehamia. Mwingine amegombana na mchungaji, kwani nani hawezi kuhubiri? Na mimi naweza. Anaanzisha hapo, anapiga na kahema hapo, mchezo maisha. Pata wajinga watatu, kawafuatilia kama wanashika hela. Kila siku anasema kuna vita, kuna vita. Kweli chanzo chake kinatokea wapi? Kumbe ugomvi. Mwambie wenzako, unaelewa wewe? Niseme nisiseme? Inua mkono, inua mkono. Unataka hela? Kama unataka hela inua mkono. Sema nataka Mungu nirithi baraka. Sema nataka nirithi baraka. Sio nimwambie mwenzako nataka kurithi baraka. Unajua Mungu anakuambia ili urithi baraka, hakikisha haui mtu alaumu, kuhukumiana, kugombana. Kumbe mimi nikiwa ni mgomvi mgomvi, Mungu kazi zetu za mikono zinakufa. Naona sasa mmenielewa eti eh? Nataka tukaombe. Simama kwa miguu yako. Nataka tukaombe. Nataka tukaombe leo. Eneo unalotokea. Kuna maeneo tunatokea. Natamani twende mbele za Mungu. Naomba nitolee hii hapa. Nataka twende mbele za Mungu tukafanye maombi yafuatayo. Cha kwanza, nyoka anapokuwa yupo mahali, kuna mlango alipitia. Kuna mlango atakuwa alipitia. Ni kitu gani ambacho nitolee hapa? Ni kitu gani ambacho nyoka anapataga nafasi ya kukaa mahali? Ni dhambi. Mwingine anasema mimi sijawahi fanya hiyo dhambi. Na mimi najua hujafanya, lakini wewe ni kuhani. Kuhani anafanyaga toba akiomba na kufanya upatanisho hata maeneo ambayo sio yeye aliyefanya. Inawezekana waliotangulia kwenye eneo la forest. Inawezekana huyu mtu alifanya jambo au watu walifanya jambo wakamruhusu nyoka akae kwenye eneo. Mtu alifanya dhambi. Sasa tunataka Mungu aje kwenye hili eneo. Tunaanzaje? Toba. Hayo yote matokeo, kama nimesema, matokeo ya kwamba watu huku wazinzi sana. Wewe mwenyewe ni shahidi. Ili eneo roho ya uzinzi imebana sana. Sio kanisani, sio mitaani. Mimi nimekaa huko, nafahamu ninachosema. Tokea zamani sana. Ndio maana sisemi ni kwa sababu mnasema chuo. Ni baba alikuwa askari, mimi nimekaa pale.
Kwa askari magereza. Baba alikuwa askari magereza, nimekaa mimi. Kwa hiyo nilikuwa natembea ile eneo nalifahamu. Mimi nimesoma miaka ile Musti kule. Mimi nimesoma pale wakati tulikuwa tunaita Mbeya na MTC, ilikuwa MTC pale. Mimi nimesoma pale. Na miaka yake tulikuwa hatulali pale. Unakaa mjini unaenda. Nilikuwa nakaa Mwanjelwa. Kwa hiyo unawahi, unaenda chuo, unarudi. Ikifika jioni hiyo forest hiyo ni inatisha kweli. Lazima uzunguke, upite magereza hapo uende. Baba baadaye akahamia hapa. Kwa hiyo huko mimi nakufahamu siku nyingi. Nilianza kufundishwa na Roho Mtakatifu baada ya kuokoka, eneo la forest lilivyo mpaka huku kuna nyoka kweli. Na ndio maana ili mtoboe, anzeni kuliombea eneo. Anzeni kuombea. Mimi sijakutuma ugombane na huyo nyoka. Mimi sijasema hivyo, ila nasema hivi, tuanze na toba. Toba itamsababisha Mungu aje. La kwanza. La pili, kwa nini nataka tufanye toba? Kwenye kile kitabu cha ile Ufunuo nilichokuonyesha, ile ile mistari, Mungu anazungumza, anasema najua unapoketi kuna kiti cha enzi cha shetani. Kuna vitu 1 2 3 4 5. Alafu anampa kazi huyo mtu, anasema tubu. Sio yeye aliyefanya dhambi, ila Mungu anasema basi tubu. Ndio maana anasema tuanze na toba. Na hii toba tunapoanza nayo hapa, natamani kila utakapokuwa unakwenda nyumbani na siku zako za maisha yako, kama unaishi hapa, jifunze umwambie Mungu samehe watu hapa. Umenipa nafasi ya hili eneo, nafanya toba la watu wa forest. Kama utapata nafasi ya ufahamu wako, unapoanza toba ya namna hiyo, unaombea toba kwa ajili ya mkoa wa Mbeya. Nimejaribu kidogo tu kukuonyesha. Haiwezekani Mbeya, mkoa wetu hivi tunaishi maisha ya design hiyo, wakati huu mkoa ni tajiri kweli kweli, lakini maskini ni shetani anafanya. Kama tulikuwa tunacheka, lakini nilikuwa nakuonyesha tu hivi, hata barabara yenyewe shida. Na tuombee kweli hiyo barabara, pasishangae kesho ikawa ni barabara ya ajabu sana. Mtalaumu serikali, kumbe sio serikali, ni roho iliyokaa kwenye mkoa wenu au mkoa wetu. Ngoja niwaambie, Mbeya tunahitaji kuombea sana. Watumishi wengi mkoa wa Mbeya kiroho wanaendaga hivi, wakifika sehemu wanasimama hapo hapo, wanaenda hivi, wakifika hapo hawaendagi hivi, wanabana hapo hapo, labda mpaka ahame aende mkoa mwingine. Mbeya ina kwaya nyingi kweli, lakini kazifuatilia hazichukui miaka 20 ilishakatika. Unakuta waimbaji wengi wazuri, kesho unakuta anahangaika na kuuza mitumba tu, na huwezi amini kama huyu aliwahi kuweko mwimbaji. Najaribu kuonyesha ilivyo hiyo picha. Hili ni eneo la ajabu. Mfumo wa kifedha ni mgumu sana, mgumu sana. Na ndio maana watu wengi wa mkoa wa Mbeya Shetani anawavuta haraka sana. Wafanyabiashara wengi wanakimbilia kwa waganga kwa sababu ya mkoa wenyewe. Unajua kuna baadhi ya mkoa hata wazo la kufikiria kwenda kwa mganga wa kienyeji upate huendi. Kwani fursa pamefunguliwa. Sisi mpaka mtu anaanza kufikiri sasa nifanyeje? Nitoe sadaka. Sadaka yenyewe ya miungu hiyo. Naua watu nini? Nakuta Mbeya. Kwa nini? Kwa sababu ya eneo limebana. Likifunguka ile eneo, kesho ukuti watu wanaenda kwa waganga kienyeji. Asikiae na afahamu. Sijui kama mnanielewa. Mimi sio mwinjilisti, mimi ni mwalimu. Utawakataza wasiende, ni wachache ambao watabaki ndani, kwa sababu wengi walishapoteza imani yao kwa Yesu siku nyingi kwa sababu ya mfumo wa maisha yao. Usifikiri ni kitu chepesi. Shetani alijua kabisa kwamba hata mgonge Yesu ni kwa eneo la kumiliki, ndiye alimfuata. Bahati nzuri Yesu alishinda. Sasa sifikiri wote wanaweza. Sisemi kila mtu anafanya, ila anasema wengi. Kwa nini? Eneo la hiyo imani. Kwa hiyo kazi zetu za mikono zimebanwa kwenye eneo. Inua mkono wako wa kulia juu. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, nimesimama leo patakatifu, nirehemu, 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 nisamehe. Mimi ni mwenye dhambi. Nimeona leo maisha yangu yalivyo, ya kazi zangu za mikono hazijawa sawasawa na maagizo na ahadi katika neno lako. Nimegundua leo ni kwa nini eneo naloishi ambalo ulitaka kwenye ile eneo nikakae, nikajenge, nikaoe, nikawe na watoto, nikawe na mashamba. Nimegundua eneo ile Bwana, ili lifanikiwe ni lazima Bwana niliombee ile eneo, nilitakie ile eneo mafanikio katika maisha yangu. Sijawa vizuri katika ile Bwana la kuombea eneo ninaloishi, katika mji ninaoishi, katika mji naofanyia kazi za mikono. Sijaomba vema, nisamehe Bwana, nimekosa, nitakase kwa damu yako ya msalabani, katika jina la Yesu. Leo naja naoleta e Bwana mji huu ninaoishi, ambao Bwana umeniweka na ninafanyia kazi zangu za mikono na maisha yangu ya kiroho. Leo naomba toba kwa ajili ya mji huu ambao umeniweka. Naomba Bwana, kwa sababu ya dhambi ambazo Bwana nilizifanya mimi mwenyewe katika eneo hili ninaloishi, na zile dhambi ambazo zimefanywa na walionitangulia katika mji huu, na dhambi zote zinazofanywa na watu wa Bwana waliopo katika mji huu, naja kwako mahali hapa, naomba Bwana msamaha, tusamehe, tusamehe watu wa Mbeya, watu wa Forest, tusamehe kwa dhambi zozote ambazo Bwana zimefanywa kwa kuabudu miungu mingine. Naomba leo msamaha, naomba Bwana msamaha mahali popote ambapo Bwana katika eneo tunaloishi tulipokuwa na ugomvi, naomba Bwana nisamehe, wasamehe watu wa mji huu, mahali popote ambapo mji huu ambapo watu walifanya zile dhambi za kutoa sadaka kwa miungu mingine katika mji huu, naomba msamaha, naomba msamaha katika jina la Yesu. Naomba leo Yesu, katika eneo naloishi Damu yako itakase ardhi yake, anga lake na watu wote katika ile eneo kwa jina la Yesu. Naomba sasa mji huu ninaoishi leo, bariki, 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 bariki mji huu kwa jina la Yesu. Bariki kazi zetu za mikono kwa jina la Yesu. Mahali popote ambapo Bwana yule nyoka alimeza mali zetu, leo kwa uwezo wako kwa jina la Yesu akatapike, akatapike mali zetu, kazi zetu, nafasi zetu kwa jina la Yesu. Leo ninaenda kinyume na nguvu zote za nyoka katika mji huu na kusababisha kutokufanikiwa. Naachilia damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ya Pasaka ikaondoe kila miundombinu ambayo nyoka alipata nafasi ya kutubana katika kazi za mikono. Naachilia damu, naachilia damu. Haya, achilia hiyo damu katika mji, achilia damu kwa jina la Yesu Kristo. Wewe achilia hiyo damu, damu ya Yesu ya Pasaka, damu ya Yesu ya agano, iachilie katika huu mji. Kuna kitu Mungu anafanya. Twende katika jina la Yesu Kristo.
Ninaachilia hiyo damu sasa katika jina la Achilia hiyo damu ikapite kila maeneo ambapo shetani alikuwa amekaa. Tunamwaga hiyo damu ya Yesu ikapite na kuondoa kila bwana chochote kinachozoofisha kazi za watoto wako. Ninaachilia hiyo damu ikapite kama moto, ikaondoe kila bwana mapoza yoyote yaliyokaa mahali yanayosababisha hata watoto wako wasiwe na maendeleo. Ninaachilia hiyo damu ya Yesu, ninaiachilia hiyo damu ya Yesu. Roho ya kuzoofisha Mbeya ninaiondoa sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya mapoza, roho ya magomvi, kila vita zozote ambazo adui anazileta ili kuzoofisha kanisa, ili kuzoofisha watu, roho za uzinzi zilipotawala leo tunaondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo tunaondoa kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu Kristo ikapite kama moto, ikapite kama moto kila kona ya mji huu katika jina la Yesu. Iwe ni eneo la forest, mahali popote adui alipokaa, leo tunamwaga hiyo damu, leo tunamwaga hiyo damu, tunaimwaga hiyo damu, tunaimwaga damu ya Yesu, tunaimwaga hiyo damu ya Yesu, tunaimwaga hiyo damu ya Yesu, ikapite kama moto, ikapite kama moto, ikaondoe kila madhaifu, ikaondoe kila kupoza. Ikiwa kuna chochote kinatumika katika ulimwengu wa roho kinachosababisha mapoza, leo tunaondoa sasa, leo tunaondoa sasa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaachilia nguvu zako zikashuke sasa, zenye kufanikisha katika jina la Yesu, zikamshukie kila mmoja akafanikiwe katika kazi zake, katika shughuli zake, katika mambo yake. Damu ya Yesu ikapite, ikaachilie Bwana mafanikio ndani yao katika jina la Yesu. Achilia mafanikio kwao, achilia mafanikio kwao. Fanikishe mama yule, fanikishe kijana yule, fanikishe baba yule. Achilia roho ya mafanikio, nguvu ya kuwafanikisha ikakae ndani yao, ili wakafanikiwe katika kila jambo. Vizuizi vyovyote vilivyotawala katikati yao, vinavyosababisha wasiendelee, wasikue, wasiongezeke, tunaviondoa, tunaviondoa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Huyo nyoka ambaye amekaa, anayezuia kuzoofisha, anayesababisha watu wazoofu, watu wasiwe na maendeleo, watu wasifanikiwe, leo tunamwaga hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu tunaimwaga sasa kwenye eneo hili, tunamwaga sasa kwenye eneo hili, tunamwaga Sasa katika mji wa Mbeya, kwenye jiji la Mbeya, tunamwaga sasa hiyo damu ya Yesu, mito ya damu ya Yesu tunaimwaga sasa, tunaiachilia sasa, ikapite kila kona ya kila roho mahali adui alipokaa, tunamwaga hiyo damu, tunamwaga hiyo damu, tunamwaga hiyo damu, tunamwaga hiyo damu, iwe kwenye kona za mji, iwe katikati ya mji, iwe kwenye kona mbalimbali, iwe kwenye kitovu cha mji. Leo tunamwaga damu ya Yesu ambayo ni dawa, ambayo ni moto. Tunamwaga sasa, tunamwaga sasa, tunamwaga sasa, tunamwaga sasa, tunamwaga sasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Rabasakataramasaka nderebosikata rokosekekeke rikandarabashekete rakandosekete rikikakaka rokokosekekeke randarabosekekeke. Tunakuhitaji Bwana Yesu, uliye na nguvu za ajabu, njoo na nguvu zako Baba, tawala katika mji huu Baba, pita katika mji wa Mbeya, ondoa kila Bwana ubaya unaosababisha mji wetu usiwe na maendeleo, mji wetu usifanikiwe, mji wetu usistawi. E Yesu, njoo tusaidie wanao, shuka Bwana Yesu, tusaidie wanao. Tunatamani kuendelea, tunatamani kustawi, tunatamani kwenda juu mahali tulipostaki, mahali ambapo hatuendi, hatua zetu zimegoma. Yesu, tupeleke mbele Baba, tupeleke mbele. Tunaachilia hiyo damu yako itupeleke mbele zaidi, itupeleke ndani zaidi, itunyanyue Bwana. Ikiwa kuna adui ametuchimbia shimo, tunalifukia kwa damu ya Yesu. Tunaachilia ushindi katika mji wetu wa Mbeya. Tunatamani Bwana Yesu, kila yanayosemwa na yanayopangwa katika maendeleo yakaendelee, yakaendelee, yakafanikiwe, yakazidishwe, asiwepo wa kuzuia, asiwepo wa kuzuia. Endarabashekete herekeso rakamando reke. Tunakuhitaji Bwana usiyeshindwa na chochote. Rimasokoko, Bwana wa mabwana, mfalme wa wafalme, mtawala wa yote, njoo utawale mji wa Mbeya, njoo utawale mji wa Mbeya. Lele rabosikoria na damu yako, na damu yako mberekesakata rekendoro.
Inua mkono wako, natamani nikuombee. Inua mkono wako, funika macho. Baba Mungu, nakushukuru kwa sababu unanisikia. Tazama e Bwana, ninakuja mbele za uso wako tena, nikiwaletea watoto wako hawa, nikiwaleta mikononi mwako, nawaleta msalabani. Umeona kazi zao za mikono, umeona maisha yao yalivyo. Nawaombea katika jina la Bwana Yesu aliye hai. Fungua mikono yao iliyokuwa imefungwa na shetani, ili Bwana wasifanikiwe katika kazi ya mikono. Naomba damu yako Yesu Kristo kapite katika mikono yao, kawafungue e Bwana, kawafungue e Bwana, kawafungue e Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Nawaombea e Bwana, kuanzia sasa, bariki kazi za mikono yao, bariki.